Nimekuja mbele zenu nikiwa na title ambayo inasema ya kwamba jitahidi sana wokovu ambao uliokoka uwe unaonekana katika vitu kadha wa kadha ambavyo unafanya. Yaani usiishie na wokovu ule tu wa wewe kubaki unamwamini Yesu katika ulimwengu ambao unaitwa wa roho, ama ile kumwamini Yesu, yani unakaa mahali wewe unasema umekwisha kumwamini Yesu na hivyo unangoja kwenda mbinguni. Maandiko matakatifu katika Methali 1:7 anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, wala hajasema kumcha Bwana ni chanzo cha kwenda mbinguni. Na kwenye klipu ya jana usiku kuna vitu ambavyo nilizungumza nikasema hata kama Yesu angeamua ndo aje alichukue kanisa, katika Ukristo na Wakristo ninaowaona leo sijaona ambaye ana hadhi ya kwenda mbinguni, kwa sababu sisi hatutakuwa wa kwanza kwenda mbinguni. Kuna watu ambao walitangulia huko, na wale watu kinachotufanya sisi tuamini kwamba walikwenda mbinguni sio kwa sababu wao walisema wanakwenda mbinguni, lakini ni kwa yale mambo mengi ambayo tukiyasoma kwenye Biblia tunakuta kuna mengi ambayo wao waliyafanya, nasi tunasema kupitia haya tuna uhakika watu hawa walikwenda mbinguni. Wakati bado sijaendelea vizuri, ni kusomee maandiko matakatifu hapa kwenye Ibrania sura yake ya 11 na mstari wa 30 na wa 32. Ibrania 11:32 na mpaka 12. Nitasoma kwa urefu kidogo. Biblia inasema hivi: nami niseme nini tena? Maana wakati usingelinitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na za Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliudhiwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Waliteswa, walikuwa wahitaji, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Ukisoma andiko hili lina introduce kitu fulani, lina kupatishia tu muktasari ya watu wa Mungu ambao waliishi. Inakupa muktasari ya watu wa Mungu ambao waliamini, kwa sababu sisi tunasema tunamwamini Yesu, wewe unasema hapo unamwamini Yesu. Sasa kitabu cha Ibrania ukianzia hii 11 yake moja inazungumzia sana mambo ya imani na watu walioamini na namna walivyoamini na namna walivyoishi katika imani. Hao watu hawakuamini imani ya kwenda mbinguni, waliamini imani. Biblia inasema kwamba walitenda haki.
Haki ni nini? Haki ni kufanya ulichotakiwa kufanya. Walifanya walivyotakiwa kufanya, wakaendelea kuishi katika hayo. Wanatajwa akina Yefta, akina Samueli, akina Samsoni na watu wengine, watu ambao waliishi katika dunia hii wakajikana kwa ajili tu ya maisha ya kuendelea kumcha Mungu na kule kumpendeza Mungu. Sasa ngoja nikwambie, 12 anasema hivi: basi sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Unasikia, tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Yaani mimi na wewe hapa na vidini vyetu hivi vya Methodist hivi, vidini vyetu vya Catholic hivi, vidini vyetu hivi vya sijui TAGT, AGT na midini vingine vingine vya ajabu ajabu. Sisi sio wa kwanza kwenda mbinguni, wala sisi sio wa kwanza wa kutaka kwenda huko unakoenda mbinguni. Ndio maana kabla hujasema unataka kwenda mbinguni, lazima ujipime. Lazima ujipime kwamba kwa wote waliokwenda mbinguni, nani aliyekuwa kama wewe? Nani aliyekuwa dhaifu kama wewe? Ama walifanya mambo gani makubwa mpaka Mungu kufikia kupendezwa nao? Kumbuka Tito anasema imani ambayo uko nayo, imani ambayo unaamini, Mungu ambaye unamwamini, asiwe Mungu wa mbwembwe, asiwe Mungu wa ubishi, awe ni Mungu ambaye watu watafanya kuangalia kwenye vipengele kadha wa kadha wanamuona Mungu. Asiwe ni Mungu wa kelele, hapana. Asiwe ni Mungu wa ubishi. Unajua maisha yanahubiri hata kuliko maneno. Na ndio maana ukiokoka usije kuwa mtu ambaye una wokovu wa Bwana naangalia moyo, kwa sababu kujitetea kwako hakuwafanyi watu waamini kwamba umeokoka, bali kwa kukutizama uishivyo, hapo ndipo watajua kweli mtu huyu ameokoka, kweli mtu huyu ni mtu wa Mungu. Fahamu ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:4 anasema mambo mazuri ya kwamba ninyi mlioambatana na Bwana mnaishi hata leo. Basi zisikieni amri na hukumu mkazitende, maana hiyo ndo hekima yenu, hiyo ndo akili yenu mbele ya watu wote watakaowatizama. Na nataka nikwambie, Ukristo sio kuwa muumini wa dini fulani. Ndio maana mimi vimahubiri vingine na vimafundisho vingine na visikiaga sikiaga tu, lakini Ukristo sio kuwa mtu wa dini. Ukristo ni kuishi maisha ya Kristo. Yesu hana dini, alikuja kwa watu wote, na alichokuja kufanya yeye ni kuwafanya watu wote wawe wanatenda haki, wala hakuja kufungua dini wala dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana aliyakuta makanisa, na alipoyakuta makanisa alianza kwenda kuhubiri kwenye yale makanisa. Alipokwenda kuhubiri kwenye yale makanisa, hakuwaambia waache watoke kwenye yale makanisa. Alichokuwa anawaelekeza ni namna ya utendaji, namna walivyotakiwa kutenda. Na mimi nina uhakika hiyo ndo kazi kubwa ya mtu wa Mungu na neno la Mungu. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kuna watu ambao mnalazimika kutenda makosa kwa sababu ya dini yenu inaruhusu. Mimi nataka nikwambie, dini yako haina pa kukupeleka. Mchungaji wako hana pa kukupeleka. Nabii wako hana pa kukupeleka. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameweka kanuni na sheria zake, ameweka taratibu zake ambazo kwa hizo tunatakiwa sisi kuishi. Hasa nimeona watu kwenye makanisa haya, nimeona watu kwa mitume na manabii wanakwenda huko. Siku hizi kuna kitu ambacho mnadanganywa sana, eti kutoa mapepo ni kumwangusha mtu mieleka. Mwisho wa siku unabakilia kwa tu na makovu na kudharaulika mbele za watu, unaanguka mbele za watu, nguo ya ndani inaonekana, bahati mbaya tena unakuta hujafua, Alafu inaonekana mbele za watu, lakini pepo ndo bado hajatoka. Kutoa pepo, kuna tafsiri moja ndogo sana. Kutoa pepo ni kutoa tabia chafu kwenye maisha ya mtu. Yaani unaposema nabii anatoa mapepo, huyo nabii anatoa tabia chafu, na sio yeye anayetoa, ni ile nguvu ya maneno ambayo anaiongea ndio inatoa tabia chafu, inabadilisha mtu yani. Lakini cha ajabu ni kwamba kila siku matangazo yanapromotiwa, kuna ibada ya kula tini, mara ya kula maji, mara ya nini, au utafunguliwa. Mimi najiuliza wale ambao wanafunguliwa wanakwenda wapi? Na nini baada ya kufunguliwa? Nimeshawaambia mara kadhaa, miujiza haikuwa moja kati ya target ya Mungu kwetu. Lakini kwa nini aliamuru miujiza itendeke? Ni kwa sababu alitaka watu waamini katika ule utendaji kazi wake. Ndio maana wewe ukiangalia kina Enoko mpaka amenyakuliwa, amefufua watu wangapi Enoko? Enoko hakufufua hata mtu mmoja, hakufanya hata muujiza wote ule wa ajabu. Ibrahimu alifanya muujiza gani? Hawakufanya miujiza kitu, lakini baada ya watu walivyoendelea kwenda wanaharibika, Mungu akasema hapana, hawa watu afadhali basi niwavute hata kwa njia ya miujiza. Kwa hiyo miujiza haiko eti kwa sababu ndo miujiza inatendeka, kwa sababu umeshatendewa muujiza ndo uachane na Mungu. Muujiza ni chambo ambacho Mungu anaweka kwenye maisha yako ili iwe ni sababu ya wewe kumsogelea. Lakini kuna cha ziada baada ya kutendewa muujiza. Baada unatendewa muujiza, unatakiwa uendelee kuishi maisha matakatifu na maisha ambayo yatakayompendeza Mungu. Kwa hiyo leo nimezungumza kwamba tuokoke wokovu ambao utakuwa unaonesha viashirio fulani. Usio wokovu tu wa rohoni, unabaki tu kushandara baba shaka. Tuachane na maokovu ya kubaki watu wa viroho mtakatifu vya ajabu ajabu. Roho Mtakatifu mwenyewe sio kunenapo tu kwa lugha. Hapana, Roho Mtakatifu ni tabia takatifu. Yaani huyu njiwa huyu ambaye nyewe mnamuita Roho Mtakatifu, sio tu kunena kwa lugha. Hii hapa ni ishara ya matendo. Ndio maana hakuja njiwa mweusi, alikuja njiwa mweupe, ikiwa na maana kwamba utakatifu, weupe ni utakatifu. Vitu vingine tu tunajifunza. Sikia, Biblia inasema Roho Mtakatifu akamshukia kwa mfano wa hua, na alikuwa mweupe kama huyu. Sasa alivyokuwa mweupe alimaanisha nini? Tu hata tunajifunza, kwa nini asije njiwa wa ruje ama mwekundu? Kwa nini aje tu mweupe? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni tabia nyeupe ama takatifu. Mimi sina mengi, mtu wa Mungu. Niseme neema nyingi na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Fikiria tutaendelea kwa nyote ambao mnazidi kubarikiwa na maneno haya machache. Mimi niseme tu kwamba sio vyepesi kukaa kwenye channel hii. Watu wanakuja na kukimbia hapa, na asilimia kubwa wanapenda tuongee ambayo wao wanayataka, lakini mimi siko yule, sio namna ile. Niseme neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote ulipo.